Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wangu wa TV ya Nuru Halisi, na kukaribisha siku nyingine hii ambayo Mungu amependa tuwepo hapa ili tushare maneno mazuri ya Mungu. Lakini pia na kukumbusha siku zote, usisahau kusubscribe muda wote unapofungua channel hii ya Nuru Halisi TV, kumbuka kusubscribe, maana hapo utakuwa umefanya kazi ya Mungu pamoja nasi. Na kabla ya yote, naomba nikukumbushe yafuatayo. Kama uko Mwanza mjini, tunapatikana hapa Olimpiki. Unapotoka mjini Mwanza, waambie tu baada ya kupita Mkolani, tupo hapo sehemu moja wanaita Sheli ya Olympic, tunapatikana hapo. Na kama unatoka njia hii ya kutoka Dar es Salaam Shinyanga, shuka hapo Sheli ya Olympic, ni kabla tu ya Buhongwa, tuko hapo kwenye hema la kukutania, tunamtukuza Bwana. Naitwa Daktari Oscar Michael Ntamamilo, Apostle, mtumishi wa Bwana, niko mahali hapa kwa ajili ya maslahi ya ufalme wa Mungu. Basi na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa siku ya leo. Asante kwa nguvu na uweza kutoka katika madhabahu hii ya urejesho, madhabahu hii ya Nuru Halisi. Uwe pamoja nasi siku ya leo ya baraka tunapokwenda kusikiliza maneno yako. Mbariki msikilizaji wangu, bariki kila mmoja ambaye ananitazama kupitia chaneli hii. Nguvu zako zifunike, uweza wako ufunike, na kile kitakachotoka hapa kibariki maisha yake katika jina la Yesu. Sema amina. Leo hii ni siku nyingine nzuri ambapo nakwenda kuongea na wewe, naenda kutoa unabii wa mwezi wa 10 na jinsi ya kuombea lango la mwezi wa 10. Kabla ya kwenda kwenye somo lenyewe au kwenye moyo wenyewe wa kitu nachotaka kukiongea, nataka nikupe hongera kufika kabisa katika mwezi huu wa 10. Sio jambo dogo. Wengi wamekufa, wengi ni wagonjwa, wengi wana shida mbalimbali, ila huyu Mungu amekusaidia. Leo upo, uko hai, uko vizuri, uko ngangari, ni kwa neema ya Mungu. Usisahau kumshukuru Bwana. Sio akili za kibinadamu wala ufahamu wako, ila ni Bwana yeye mwenyewe amefanya, katika jina la Yesu. Sasa tunapokwenda katika lango la mwezi wa 10, jambo la kwanza muhimu ambalo lazima ulijue kabla sijaenda kukuambia unabii wa mwezi huu, jambo la kwanza muhimu ni lazima ukumbuke kumshukuru Mungu. Lazima ukumbuke kumshukuru Mungu. Hebu tusome katika neno la Mungu kitabu cha Zaburi sura ya 100. Zaburi sura ya 100 kuanzia mstari wa kwanza. Zaburi sura 100 kuanzia mstari wa kwanza. Mungu anasema maneno haya. Mwandishi wa mashairi haya anasema, mfanyieni Bwana shangwe dunia yote, mtumikieni Bwana kwa furaha, njoni mbele zake kwa kuimba. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba, na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, lihimidini jina lake, kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele, na uaminifu wake vizazi hata vizazi. Unaposoma andiko hili, unaona mwandishi wa mashairi haya anatuonyesha namna gani tufanye pale Mungu anapokuwa ametutendea mema. Anasema jambo la kwanza, mfanyieni Bwana shangwe dunia yote. Nataka nikwambie, kuna miungu wengi duniani, kuna miungu wengi katika dunia hii, lakini huyu Mungu wa Israeli, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, ni Mungu ambaye Anapaswa mara zote kufanyiwa shangwe. Kwa nini anapaswa kufanyiwa shangwe? Ametenda makuu, amekulinda tangu mwezi wa kwanza, amekulinda mwezi wa pili, kakulinda mwezi wa tatu, kakulinda mwezi wa nne, kakulinda mwezi wa tano, wa sita, wa saba na wa nane na wa tisa, na huu sasa ni wa 10. Mfanyie Bwana shangwe kwa sababu yeye ni wa ajabu. Haleluya! Nataka nikwambie kwa nini ni muhimu kumshukuru Mungu unapoingia kwenye lango la mwezi wa 10.
Lazima tumshukuru Mungu kwa sababu yeye pekee ndiye Mungu wa miungu. Yeye pekee ndiye Mungu wa miungu. Miungu ipo, kuna miungu ya kabila, kuna miungu ya majiji, miungu ya wilaya, miungu ya kata, miungu ya tarafa, kuna miungu kila maeneo. Lakini huyu Mungu nimekuletea leo, yeye ni Mungu wa miungu. Amekusaidia, umevuka umbali wa miezi yote hiyo mpaka kufika siku ya leo, ni kwa sababu wewe ni mtu wa maana mbele za Bwana. Kwa nini lazima tumshukuru Bwana? Lazima tumshukuru Bwana kwa sababu ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake. Yeye amekuumba wewe, haujajiumba wewe. Hata kama watu wanageuza jinsia leo, hata kama watu wanageuza jinsia leo, bado nataka nikuambie Mungu alikuumba wewe kwa mfano wake. Wewe haufanani na wanyama, wewe haufanani na mbwa, wewe hufanani na kuku, wewe hufanani na bata. Mfano ulionao ni mfano wa Mungu. Kwa hiyo usisahau kumshukuru Bwana, yeye Mungu amefanya haya mambo. Lakini pia kwa nini muhimu kumshukuru Mungu? Lazima tumshukuru Mungu kwa sababu sisi tu kondoo wa malisho yake. Yeye ndio anasema tupite huku, yeye ndio anasema tuingie hapa, yeye ndio anasema uishi pale, yeye ndio amekupa hata hiyo kazi, yeye ndio amekupa hata hiyo afya. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu ya kutulinda miezi yote 9 na mwezi wa 10 huu tumeingia. Lakini kwa nini muhimu kumshukuru Mungu? Lazima tumshukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwema. Mungu ni mwema, ni mwema Mungu. Inawezekana kuna watu wamekufanyia ubaya, inawezekana kuna watu wamekutendea maneno ya hovyo tangu mwezi wa kwanza ulipoanza mpaka kufikia mwezi huu wa 10. Miezi yote 9 imekuwa ni miezi ya kuona mabaya, na muda mwingine walitafuta wakuue, muda mwingine walitafuta wakuue. Walikuja usiku wa manane nyumbani, wakakuta nguvu za Mungu zimekulinda, malaika Mikaeli amesimama na upanga. Yeye Mungu ni mwema. Muda mwingine walikutegea sumu kwenye chakula au kwenye juisi au kwenye chai ya maziwa, umeenda kunywa sehemu, kumbe wameshatuma wajumbe wao, lakini wema wa Mungu umekuhifadhi mpaka mwezi wa 10 umeingia. Sio jambo dogo, lazima umshukuru Mungu. Kabla sijatoa unabii wa mwezi huu wa 10, nataka ujue kabisa Mungu ni mwema kwenye maisha yako. Lakini jambo lingine, kwa nini lazima tumshukuru Mungu? Lazima tumshukuru Mungu kwa sababu yeye sio mwema tu, rehema zake ni za milele. Anakurehemu Mungu hata kama una dhambi za namna gani, bado yeye anakurehemu. Hata kama unafanya mambo ya hovyo, hajakuua siku ile umefanya tukio baya, bado anakurehemu, anataka ubadilike. Mshukuru Mungu kwa sababu ya rehema zake, lakini mshukuru Mungu kwa sababu ya uaminifu wake, uaminifu wake ambao uaminifu huo wa kwake unadumu kizazi hata kizazi. Ninakutabilia katika jina la Yesu, mwezi huu wa 10, mwezi huu wa 10 ukauone uaminifu wa Bwana. Kila maeneo ambayo ulikuwa unaona hakuna uaminifu, ninayapitishia uaminifu wa Bwana. Watoto wako waone uaminifu wa Bwana, familia yako ione uaminifu wa Bwana, kila unakokwenda uone uaminifu wa Bwana. Ulikuwa ni mtu wa machozi kwa miezi yote 9. Ninatabiri mimi nabii wa Bwana, ninakutabilia mwezi huu wa 10 ni mwezi wa kuona uaminifu wa Bwana. Huyu Mungu ninayemtumikia katika madhabahu ya urejesho, madhabahu ya nuru halisi, oh, aonyeshe nuru yake kwenye maisha yako, aonyeshe uaminifu wake kwenye maisha yako, na wote waliokuwa wanadhani hautapita katika hilo jaribu washangae ukipita katika jina la Yesu. Ninakutabilia neema, ninakutabilia mazuri katika jina la Yesu Kristo. Funika macho yako nikuombee hapo ulipo, na nguvu hii ya uaminifu wa Bwana itapenya na kupita kwenye maisha yako. Sema, e Bwana Yesu, Mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe, ninaomba unirehemu dhambi zangu zote. Leo hii nimeamua kuanza maisha mapya. Ninakukaribisha ndani ya moyo wangu, ufanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninamkataa shetani pamoja na kazi zake zote. Ninatangaza kuokoka, ninatangaza kukufuata, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu katika jina la Yesu. Sema amina. Kama umesema sala hiyo, umeshaokoka tayari. Sasa nataka nikuombee Mungu aonekane na uaminifu wake ndani ya mwezi huu wa 10. Baba, katika jina la Yesu, ninamuombea huyu mtazamaji anayetazama chaneli hii ya Nuru Halisi, ambaye amesubscribe chaneli hii ya Nuru Halisi. Baba, ninaomba wema wako usipungue kwake ndani ya mwezi huu katika jina la Yesu. Wema wako umzunguke, wema wako umzunguke kila kona ya maisha yake. E Bwana, ninaomba rehema zako zisipungue kwenye maisha yake katika jina la Yesu. Na ninatabiri, e Bwana, uaminifu wako usipungue juu ya maisha ya mtu huyu katika jina la Yesu Kristo. Tembea ndani ya mwezi wa 10 ukiwa na rehema za Bwana, ukiwa na wema wa Bwana, ukiwa na huruma za Bwana, ukiwa na uaminifu wa Bwana. Katika jina la Yesu nimekubariki. Katika jina la Yesu nimebariki mwezi wako. Katika jina la Yesu nimebariki dakika zako za mwezi wa 10. Katika jina la Yesu nimebariki wiki zako katika mwezi wa 10. Katika jina la Yesu nimebariki watoto wako na kila unachokifanya. Huyu Mungu nayemtumikia atembee na wewe mwezi huu kwa jina la Yesu. Naitwa ApostleDr.OscarNtamamilo, niko hapa Mwanza, Tanzania, Olympic. Kama unatoka mjini Mwanza, unapokuja Buhongwa, shukia sheli ya Olympic baada ya kupita Mkolani. Ukifika hapo kiwanja kinachofuata, uliza kanisa, hema la kuabudiwa liko hapo. Hema la kuabudia liko hapo, utatukuta hapo. Na huyu Yesu atakuhudumia kwa viwango vikubwa sana. Mungu akubariki sana. 0759 70 76 71, hiyo ni namba yangu. Piga hiyo namba, uliza maswali, tuma sadaka yako, vyovyote Mungu atakavyokuelekeza fanya hivyo na utabarikiwa. Namba ya mchungaji wangu msaidizi ni 0765 72 3003. Hizo ndio namba ambazo utatupata kiuhalisi. Nimekubariki katika jina la Yesu. Mwanzo wa jambo ndio mwisho wa jambo, na mwisho wa jambo ndio mwanzo wa jambo lingine. Tukutane kipindi kinachofuata. Ubarikiwe.